OmmyDimpoz ni miongoni mwa mastaa ambao wanakula bata refu sana kutokea hapa 255 Tanzania. Na kama unapita kwenye peji yake ya Instagram, amekuwa hafichi sana, anaonyesha maisha yake. Muda mwingi hakai Tanzania, kama sio Marekani, Kenya kidogo na nchi zingine nyingi sana ambazo anapenda kutembelea. Lakini bata hili huwa haliwi la bure bure tu, mara zingine inakuwa ni safari zake za kimuziki, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kile akaanza kupost zile picha na nini, wengi tukajua pengine ameenda tu kufanya matanuzi, lakini zikaja videos na vitu vingine kama hivyo. So amekuwa ni mtu wa maisha ya namna hiyo. Sasa leo ameposti hii video ambayo inamuonesha akiwa kwenye ndege daraja la kwanza ama business class anasema, au sio? Na hapa amekaa, unafahamu hizi ni ndege kama hizi unakuwa na sehemu yako tu kama kijichumba chako, unaweza kufanya chochote, kuna huduma zote, TV, una access ya kuperuzi na kutazama kila kitu ambacho kinaendelea duniani, au vipi? So ameposti hii video ambayo inamuonesha akiwa kwenye hii ndege, alafu akaandika tu 2020 album loading, kwa maana ya kwamba 2020 album inakuja. Miongoni mwa watu ambao wamepita hapa kuweka comment ni tajiri ama bilionea kutokea hapa Tanzania, MoDewji, ambaye hivi karibuni jarida la Forbes limemtaja tena kama miongoni mwa matajiri vijana barani Afrika, au sio? Sasa na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamecomment kwenye hii post ya OmmyDimpoz, ambapo yeye ameandika tu unatisha. OmmyDimpoz akamjibu kwa emoji za kucheka, unaona? So unaweza kuelewa haya maisha sio ya kawaida kawaida, ni bata fulani hivi kidogo la kiutu uzima zaidi.
Yaani sio kiutu uzima zaidi, inatakiwa uwe na pesa. Umeona eh? Yaani ukiangalia kabisa maisha ambayo bwana Omari, mimi namuita Omari huyo. Omari anayokula si ya kitoto. Lazima kidogo mfukoni uwe vizuri, uwe na pochi nene unasema. Na mpaka tajiri anakuja pale kucomment, anaandika unatisha. Umeona eh? Yeye ni tajiri unajua eh? Amesafiri sana nchi mbalimbali, anaelewa mazingira haya yakoje. Kwa hiyo kama mtu kama Mo mwenyewe ameelewa, ameshtushwa, maana kutisha ni kushtushwa na bata ambao anakula bwana Omari. Unapata picha kabisa hapo ni kwa jinsi gani huyu kijana, kama ni ile kwamba vunja mifupa ungali bado kijana, kula maisha yani paka maisha yenyewe kuogope. Ndio Omi anakuwa anafanya hivyo. Mimi simuiti Omi, namuita Omari au Homi. Najua.
Kwa sauti ya Steve Nyerere, homie,
Najua kwamba anakula bata, najua.
au sio? By the way, hiki sio kitu kigeni sana kwa OmmyDimpoz. Ana experience ya kusafiri na kuishi haya maisha ya bei ghali ama kula bata. Unaona wanasema unakula bata mpaka kuku anaona wivu, au sio? Wanasema ukipata moments kama hizi zitumie vilivyo, na yeye ndo maana ana uwezo wa kuishi maisha hayo. That's why unakuta kwake sio kazi kubwa sana. Utaona amesafiri kwenda Uingereza kuangalia games tu za Manchester United ambayo ndio timu anaishabikia na nini. Muda mwingine unakuta amesafiri ameenda hapa, lakini mwisho wa siku kama anavyosema mwenyewe huwa hasafiri bure, mbali na kwamba anakula bata, lakini muziki wake unakuwa ni sehemu ya hizi safari.
Yaani sanaa yake anatumia vizuri. Unajua mwanamuziki una uwezo wa kusafiri kwenda sehemu yoyote kikazi. Kwa hiyo kwa Homi, yeye Homi anapokuwa anakwenda kufanya kazi nje, umeona? Kwa hiyo ile sanaa waga anaitumia vizuri. Umenipata vizuri?
Nakuelewa.
Yani kwamba anakwenda nje kufanya sanaa lakini pia anakula maisha vizuri. Ni wasanii wachache sana ambao Bongo wanatumia pesa kwenye kula bata. Sio wengi, ni wa kuhesabu hata 10 hawafiki. Umeona? Hata watano pia ni yani hivyo, yani kuhesabu hesabu ni kidogo Jux, lakini Jux mwenyewe pia mpaka kidogo kipindi cha vacation fulani hivi, sio mara nyingi sana yani.
Season za holidays zile, kwenye mapumziko mwisho wa mwaka labda na nini.
Anaibia ibia fulani hivi. Lakini bwana Omari, yani bwana Omari muda wote akijisikia tu kwenda nje kula maisha yani muda wote yani umeona anakwenda tu yani. Yani ile loki maisha yanaenda.
Sawa, hongera kwake kwa sababu ni maisha ambayo anaishi, and of course kama unapata furaha it's a good thing, au vipi? Lakini kwenye caption hapa mwanzoni kama nilivyosoma, anasema kwamba album inatoka mwaka huu 2020, which ni kitu kizuri sana kuona kwamba wasanii sasa hivi wameamka, wanaamua kuwekeza, kutoa albums na vitu vingine kama hivyo. The same as OmmyDimpoz naye ametangaza kwamba albamu yake inakuja mwaka huu 2020. Albamu hii itaitwaje? Nani ameshirikishwa humo ndani? Bado ni vitu ambavyo havijawekwa wazi. So tutaendelea kukujuza hapa hapa SNS. Point ya msingi ni kusubscribe. Na wewe pengine una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments hapo, and then usisahau kuendelea kushare na kwa wengine. Au vipi bana? Sambaza upendo.
Yeah, sambaza upenzo.
Upenzo, sawa.
Yeah, sambaza upenzo, kula bata kama Omari Omi.
Tafuteni hela vijana, tutafute hela, au sio? Anasema Joti, tafuta hela, tafuta hela, usitafute maisha. Amini usitafute bata, tafuta hela.